Sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri, simulizi ya mapenzi. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment pamoja na kusubscribe. Sehemu ya 9, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo licha ya kwamba Ami alikuwa amepata fahamu mara baada ya kuzimia wiki moja iliyopita, lakini alikuwa haoni chochote, alikuwa amepoteza uwezo wake wa kuona. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 10. Mgonjwa anaonekana amepata hitilafu kwenye macho na inavyoonyesha amepoteza kabisa uwezo wake wa kuona. Daktari alizungumza vile huku akiwa anajaribu kumfungua bandeji ambayo Ami alikuwa amefungua nayo kichwani. Ile kauli ilimfanya kila mmoja aliyekuwa pale wodini abaki ameshangaa tu na kupigwa na butwaa. Israeli yeye alibaki tu ameshika kichwa chake na kuzuba akishangaa kile ambacho daktari alikuwa amesema. Kila mmoja aliyekuwa anamwangalia Ami akajikuta akiwa anamsikitikia na kuchoka kabisa, kwa maana alikuwa bado mvulana mdogo na tena mwanafunzi, na bado alikuwa na ndoto nyingi tu katika maisha. Mama, ilisikika sauti ya Ami ikiita huku akiwa kama naye pia akiwa anatafuta taswira apate kuona vizuri. Niko hapa baba yangu, mama yake aliitikia vile huku akiwa anasogeza kiti chake karibu na kichwa cha Ami. Mama, macho yangu mbona sioni? Alizungumza vile Ami kwa sauti ilikuwa inatoka huko machozi yakimtoka pia. Ami mwanangu, jua kwamba maumivu ambayo wewe unayapata, basi mimi mama yako nayapata mara mbili zaidi. Mama mtu alishindwa kabisa kuvumilia, ikabidi naye aanze kulia tu pale pale. Mama usilie please. Cha msingi ni kumwomba Mungu tu amponye Ami. Fatuma ikambidi aingilie mazungumzo ya mama na mwana. Hapana Fatuma, haiwezekani kabisa mtu aliyezaliwa na mwanamke aende kumfanya hivi mwana wa mwanamke mwenzake. Mama yake Ami alizungumza vile huku akiwa analia na kujifunika uso wake kwa kitenge ambacho alikuwa amejitanda mabegani. Wakati Fatuma anaendelea kubishana na mama yake na Ami, Queen akiwa na Israeli walimshika mkono daktari na kumvuta kando kusudi wapate kuteta naye jambo. Ina maana kwamba daktari kuna njia nyingine ambayo itamfanya Ami kupata uwezo wake wa kuona tena? Queen alimuuliza vile daktari kwa umakini mkubwa sana huku akiwa anamtazama usoni. Bado sijafanya uchunguzi wa kina, kwa sababu huu ni uchunguzi wa awali tu. Ni kwamba uwezo wake wa kuona hatakuwa nao tena. Lakini daktari, nyie ndio mnaojua. Hebu basi jaribuni kuangalia hata kama atapewa miwani ili mradi tu vision yake iweze kurudi. Israeli naye pia aliamua kuchangia wazo lake. Labda hilo la miwani na lenyewe tujaribu tuone kama litafanikiwa au la. Na ndio wazo ambalo tumebaki nalo hata sisi pia. Daktari alizungumza vile huku akiwa anawaacha Queen pamoja na Israeli wakimshangaa. Lakini Queen akamdaka mkono daktari. Tafadhali sana dokta, naomba msaidie kwa gharama zozote zile, na gharama zote naomba ziwe juu yangu mimi. Queen alizungumza vile kwa uchungu sana huku bado akiwa amemshikilia mkono. Usijali kabisa binti kwa hilo. Daktari alizungumza vile kisha akawa anakusanya vifaa vyake. Itabidi sasa mumwache kidogo apumzike kusudi wauguzi na wao pia wapate kumfanyia usafi na kumpatia dawa vile vile. Daktari alizungumza vile huku akiwa anatoka wodini. Mama jikaze. Nimeongea na daktari anasema kwamba atajaribu na hali yake itarudi kama zamani. Queen aliamua kumkumbatia vile mama huku akiwa bado analia. Nilimzaa mwanangu akiwa yuko kamili jamani. Ama kweli kabla hujafa hujaumbika. Leo nimeamini kabisa huu msemo. Mama yake na Ami alizidi kulalamika vile huku akiwa anatolewa wodini kwa kusukumwa na Queen.
Mama, usiende mbali. Wewe ndio macho yangu ambayo yamebaki kwa sasa. Ami akajikuta akiwa anazungumza maneno hayo yaliyomtia uchungu mama yake aliyekuwa anatoka nje. Usijali Ami, utakuwa sawa. Ilisikika sauti ya nesi ikiwa anazungumza huku akiwa anajaribu kumlaza vizuri pale kitandani. Nimesema kwamba sitaki mtu yoyote aingie chumbani kwangu. Alisikika Amy akiwa anang'aka vile na kufoka huku akiwa amejifungia mlango kwa ndani. Amy mwanangu, siku ya pili sasa hivi ukiwa umejifungia tu humo ndani bila kula. Umekalia tu kulia mwanangu. Mama yake na Amy alikuwa analalamika vile nje ya mlango wa mwanae na huku akiwa ameshika sahani ya chakula mkononi mwake. Mama, mimi nimesema kwamba sitaki kula mpaka mtakaponiruhusu niende kumuona Ami hospitali. Amy alizungumza vile akiwa amejikunyata kwenye kona ya kitanda na alikuwa amelowana kwa machozi. Alikuwa analia muda wote. He? Jamani, yani haya yote ameyataka baba yako huyu. Yale yale kama ya Jacqueline yanataka kujirudia. Mama yake Amy akajikuta akiwa anazungumza vile huku akiwa anakaa chini pale pale mlangoni kwa Amy. Mwanangu, bado unataka kunitesa mama yako kiasi hiki? Basi mama atakuruhusu uende huko unakotaka kwenda, lakini uwahi kurudi. Kwanza pokea kwanza chakula ule. Mama ikambidi alegeze kamba kusudi mwanaye apate kula. Na mama lawama basi, na kama ni lawama basi aje azipate toka kwa mume wake yeye mwenyewe. Hakuna mtu mwema katika dunia hii kama mwanamke, na pia vile vile hakuna mtu katili kama mwanamke. Sasa kazi kwako, kumfanya awe mwema kwako ama kumfanya awe mbaya na katili kwako. Hata kwenye Qur'ani pia imeandikwa ya kwamba mwanamke ni kama udongo mbichi ambao unapowahi na kuumba kitu chochote, basi huwa ni kile ambacho nakitaka. Pia ni chochote ambacho utataka kitengenezwa na udongo mbichi kitatengenezwa. Ndio sawa na mwanamke. Jinsi utakavyomtengeneza ndivyo atakavyokuwa. Na ukichelewa tu ule udongo ukakauka, basi hautaweza kabisa kutengeneza kitu, na ukilazimisha ndio kwanza utazidi kuharibu. Utakuta jitu jingine limelewa pombe zake kama zile za Kalomo wa laana ya ukoo. Ile hadithi ambayo ilitungwa na kuandikwa kwa kushirikiana na Felix Mwenda na Amani Kigoe. Kama hujawahi kusikia basi tafuta YouTube channel ya Simulizi Mix Entertainment, halafu subscribe kusudi uipate. Sasa yule bwana Kalomo yule alikuwa muda wote yeye kalewa tu, na alikuwa anaongea ongea tu chochote ambacho alikuwa anajisikia. Sasa sitoshangaa kumsikia akisema kwamba wanawake wote ni mashetani. Sasa yeye muulize mama yake ni mvulana ama? Kinachofuata pale mara baada ya kumuuliza hilo swali, ndugu yangu, nadhani bovu la pombe lote litakumwagikia wewe na matusi juu. Yani amesahau kabisa kwamba mwanamke hubadilika kulingana na mwanaume aliye naye ama kulingana na maswaibu ambayo anakutana nayo. Hakuna jambo ambalo linatokea katika maisha ya mwanadamu bila kuwa na sababu zake za nyuma. Mpumbavu mwingine utakuta unamsikia wanawake wa siku hizi wanapenda sana pesa, hawana mapenzi ya kweli. Ala, sasa ulitaka wapende kitu gani kaka? Haya, we hulali unazitafuta hizo pesa. Na isitoshe imeandikwa kwamba mwanamke atakula kwa mgongo wa mwanaume. Haya sasa sikatai wanapenda pesa. Vipi kwa yule aliyeanza mtindo wa kuwapa pesa kila walipokuwa anamaliza kamchezo? Haoni kama yeye ndiye aliyesababisha wabadilike, na yeye ndiye aliyeanza kuwatengeneza wanawake wapende pesa? Mara baada ya muda kidogo, mlango wa chumba cha Amy ulifunguliwa na Amy alitoka akiwa ameshaka sana usoni kwa kilio, na macho yake yalikuwa ni mekundu kama mtu aliyetoka kupikia kuni ama muhuni aliyetoka kusokota bangi. Kula haraka basi uende kabla baba yako hajarudi. Mama yake alimweleza vile huku akiwa anamlisha chakula kile mwanae. Amy alikula tonge mbili kisha akachukua funguo ya gari yake. Alianza kukimbia kwenda nje huku akiwa anafuta machozi yake usoni mwake. Walinzi walipotaka kumzuia mama yake aliwakataza na kuambia wamuache. Yeye ndiye atakayekuja kujibu maswali yote kwa baba yake. Haraka haraka Amy aliwasha gari na kuondoka zake kuelekea hospitali ambako Ami alikuwa amelazwa. Amy kichwani alikuwa hana raha kabisa. Kutwa nzima alikuwa anamwazia mpenzi wake aliyekuwa kwenye matatizo. Katika wodi ambayo alikuwa amelazwa Ami, mara mlango ulisukumwa. Amy aliingia taratibu huku akiwa anachungulia. Ami alikuwa peke yake ndani ya kile chumba na alikuwa ametulia tu kama mtu aliyekuwa anatafakari jambo.
Nani? Ami aliamua kuuliza vile huku macho yake akiwa mlangoni. Ami akawa kama anahangaika kujua ni nani aliingia katika hodi hilo, na huku macho yake alikuwa ameyatoa pima kudhihirisha kwamba uwezo wake wa kuona haukuwa nao tena. Emi kile kitendo kilimuuma sana hadi akashindwa kabisa kujizuia na kuanza kulia kimya kimya huku akiwa anasogea taratibu pale kitandani ambapo Ami alikuwa amelala. Ni nesi au? Ami akauliza tena swali hilo huku akiwa kama anakaa vizuri na kuwa na shauku ya kutaka kujua aliyeingia mle ndani alikuwa ni nani. Niambie basi wewe ni nani? Mbona unataka kuniweka roho juu mwenzako? Au ni Fatuma? Ami akajikuta akiwa anatabasamu huku akiwa anaanza kupapasa kitandani kwa maana alikuwa anahisi sauti ya nyayo za mtu huyo zikiwa zinamsogelea. Fatuma bwana, hebu acha utani wako. Ami alizidi kuzungumza vile kwa mara nyingine tena, na kila alivyokuwa anazidi kuongea basi alikuwa anazidi kumuumiza Emi ambaye alikuwa amekauka kwa kilio na alikuwa amesimama tu pembeni ya kitanda. Emi alishindwa kabisa kuvumilia na taratibu alianza kunyanyua mkono wake na kuanza kumpapasa mkono Ami huku akiwa analia. Kwanza Ami aliposhikwa tu na Emi alishtuka na kuanza kushika ule mkono na kupapasa. Emi? Ami akajikuta akiwa anaita huku akiwa haamini kabisa. Alizidi kupapasa ule mkono kuupandisha kwenda juu mitaa ya mabegani. Kiukweli ilikuwa inatia sana huruma na uchungu. Hata Emi mwenyewe pia hakuamini kabisa kama ni kweli Ami alikuwa haoni na alikuwa anateseka kumtambua mtu kiasi kile. Ami aliendelea tu kumpapasa Emi hadi kufika usoni na akaamini kwamba kweli alikuwa ni Emi. Emi hakuongea zaidi ya kuendelea tu kulia, na alikuwa ameshika ile mikono ya Ami iliyokuwa inampapasa usoni. Naomba usilie mpenzi wangu, Ami alizungumza vile huku akiwa anatokwa na machozi na kumfuta machozi Emi. Ami, naomba nisamehe sana Ami. Emi alizungumza vile kwa uchungu sana huku akiwa ameshikwa na kwikwi zilizokuwa zikimwandama mfululizo. Emi, hauna kosa lolote kwangu, na wewe wala sio mkosaji kwangu. Tafadhali sana naomba usilie. Ami alimtuliza vile Emi huku akiwa anamvuta akae karibu yake. Emi alikaa kitandani usawa wa mbele ya Ami na alikuwa anajaribu kupitisha mkono wake usoni mwa Ami ajione mwenyewe kama kweli Ami haoni. Kila alipokuwa anapitisha mkono wake usoni mwa Ami, macho ya Ami yalitulia sehemu moja tu. Na mimi siamini kabisa kama uone mpenzi wangu. Sasa utaionaje nyota yako ya bahati? Emi, kama nimeshawahi kukuona kabla sijapoteza macho yangu, basi hakika daima nitaendelea kuiona kwa sababu hiyo taswira bado iko kichwani mwangu. Na hapa nilipo naiona vizuri tu ikiwa imelowana machozi. Ami alizungumza vile maneno hayo ya kishujaa kwa ajili ya kumpa faraja Emi. Natamani sana nifanye kitu Ami kwa ajili yako, lakini kwa sasa muda mwingine kwa ndani tu nimefungiwa. Na sasa leo umetokaje? Nimetoroka tu. Na yote ni kwa ajili yako Ami. Alizungumza vile Emi akiwa anamfuta machozi Ami aliyokuwa anamtiririka. Lakini utakuwa unajitafutia matatizo na baba yako Emi. Ungetulia tu ndani, maana mimi nitapona na hatimaye baadaye nitakuona tena. Ami aliendelea tu kumfariji mpenzi wake licha ya kwamba alikuwa kwenye hali mbaya kweli kweli. Nakupenda sana Ami, na sitokubali nitenganishwe na wewe. Nitakufuata popote ambapo utaenda. Nitalia pamoja na kufurahi na wewe. Amini kwamba nafsi yangu kwa sasa imekuwa yako na nafsi yako wewe imekuwa ni ya kwangu. Nakupenda sana nyota yangu ya jaha. Emi alimaliza kuzungumza vile na kisha kumkumbatia moja kwa moja Ami, na huku alikuwa anamfanya Ami ajihisi hana maumivu yoyote yale, na akawa kama anamuona kabisa msichana yule ambaye alikuwa anampenda. Nakupenda pia nyota yangu ambayo usiku inaangaza kama taa mbele ya mboni za macho yangu. Ami naye pia alimjibu vile mpenzi wake huku akiwa bado wamekumbatiana. Wakiwa bado wamekumbatiana, mara mlango alisukumwa. Daktari akaingia huku akiwa na vifaa mkononi mwake. Haraka haraka Emi na Ami waliachiana, walikaa vizuri huku akiwa anafuta machozi yao. Habari yako Ami? Daktari alimsalimia vile Ami Na huku alikuwa anaweka vile vifaa kwenye meza iliyokuwa pembeni mwa kitanda ambacho Ami alikuwa amelalia. Ni salama tu dokta, Ami aliitikia vile kwa sababu alikuwa ameshazoea ile sauti. Unaendeleaje? Hivyo hivyo dokta. Ni maumivu tu ya kichwa bado yananisumbua. Ami alizungumza vile hayo yote huku macho yakiwa yameganda sehemu moja tu. Na alikuwa ni mtu makini sana. Emi kila alipokuwa anamtazama Ami, basi katika moyo wake alikuwa anazidi kuumia na kulia huku chuki zikizidi dhidi ya baba yake. Usijali, hiyo hali itaenda na baadaye itaisha kabisa. Daktari alizungumza vile huku akiwa anachukua sindano na kisha kumchoma Ami. Alimchoma begani kisha akachukua kitu kama tochi na kuanza kummulika usoni. Unahisi mwanga wote? Hapana, Ami alimjibu vile daktari na kumfanya daktari yule ashangae kwa muda, na kisha akachukua miwani aliyokuwa amekuja nayo na kumtaka Ami aivae. Hebu jaribu sasa kuvaa hii miwani, kwa sababu nilivyokupima nikaona kuna miwani inaweza ikakusaidia. Alizungumza vile daktari huku akiwa anamvalisha machoni miwani. Baada ya kumvalisha miwani, daktari alisimama pembeni na kumsikilizia Ami atasema kitu gani. Chumba kizima kilikuwa kimya na kila mmoja alikuwa anasubiria kujua matokeo ya ile miwani. Ile katika kama dakika moja hakuna chochote ambacho Ami alikuwa amezungumza, maana alikuwa amebaki anashangaa tu. Vipi, kuna mabadiliko yote? Daktari akaamua kumuuliza Ami. Hapana dokta, Ami akajibu vile akiwa anatikisa kichwa chake tu. Basi itakuwa hali bado haijakaa sawa. Daktari alizungumza vile akiwa anataka kumvua miwani Ami, lakini ghafla Ami akamdaka mkono dokta. Ngoja kwanza dokta, nimeiona nyota yangu ya jaha. Ami alizungumza vile akiwa anaanza kutabasamu. Kwa mbali Ami alianza kuona ukungu na umbo la Emi, lakini sio kwa maono ya mtu ambaye alikuwa anaona kawaida. Umeona nini? Dokta akamuuliza vile huku akiwa na mshangao usoni. Naliona umbo la msichana mzuri akiwa amekaa mbele yangu. Amevaa nguo rangi gani? Hapana. Rangi ya nguo sione vizuri kwa sababu bado hata taswira naipata kwa mbali sana. Kuna ukungu umetanda mbele yake. Ami alizungumza vile, lakini bado usoni alikuwa anaonyesha kutabasamu vile vile. Kidogo kwa yale maneno ya Ami, Emi alianza kufarijika na kutabasamu taratibu kwa akiwa anamshika mkono Ami. Usijali, utaanza kuona vizuri siku sio nyingi. Emi alizungumza vile akiwa anamtazama Ami na kisha akamgeukia dokta. Fanya chochote dokta, ili mradi tu huyo mtu aone tena. Nitakupatia kiasi chochote cha pesa ambacho utakihitaji. Emi alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa amemshika dokta mkono kwa kumwonyesha msitizo. Usijali dada, lakini uwezekano wa yeye kuona tena si upo? Kama ameweza kuona angalau kwa uhafifu, basi uwezekano wa kuona tena upo. Lakini lazima afanye upasuaji tena kwa ajili ya kurekebisha mishipa ya macho. Dokta alizungumza vile huku akiwa anamtazama Ami aliyekuwa anacheza na mkono wake ukakupeleka kushoto na kulia. Na huko macho yake alikuwa anaonekana kufuata ule mkono kuashiria kwamba taswira imeanza kuonekana. Vyovyote ambavyo unaweza dokta, kuifanya tu. Gharama zote nitatoa mimi. Emi alizungumza vile akiwa anamtazama dokta usoni kwa msisitizo mkubwa sana. Sawa, nimekuelewa. Lakini hatuwezi tukamfanyia tena upasuaji kwa muda huu. Itabidi akae kwanza kwa muda wa miezi miwili ama mitatu na kisha ndipo ufanywe tena upasuaji mwingine. Daktari alizungumza vile akiwa hana wasiwasi kwa kile ambacho alikuwa anazungumza, kwamba atakaa miezi mitatu na hali hii ya na hali itakuwa sawa tu, kwa sababu atakuwa anatumia miwani na inavyoonekana hali yake inaenda kuimarika taratibu. Da. Emi alionekana kukata tamaa kabisa kwa sababu alitaka Ami aone haraka haraka iwezekanavyo. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa sawa na atarudi kwenye hali yake tu. Daktari alimpatia faraja Emi na huku alikuwa anakusanya vifaa vyake kusudi atoke kwenda kuwahudumia wagonjwa wengine. Nami natumaini hali yako inaendelea kuimarika taratibu na itakuwa sawa tu kama zamani. Nitakuja kukuona tena baadaye. Sawa dokta. Nashukuru sana kwa huduma zako. Usijali, Ni wajibu wangu, daktari alimjibu vile Ami huku akiwa anaondoka wodini. Nami na imani hali yako itakuwa sawa kama zamani, lakini nahitaji uvumilivu mkubwa sana. Najua hilo, na ndio maana nikaamua kuishi kwa kuikubali hali ambayo niko nayo, lakini uwepo wako unanipatia imani kwamba nyota yangu ya bahati bado uko na mimi. Ami alizungumza vile huku akiwa anaishika mikono ya Emi na kulala mapajani mwake. Usijali, mimi nipo na daima nitakuwepo katika maisha yako. Alimaliza na kumbusu vile kichwani. Wakiwa wanaendelea kuzungumza, mara mlango wa kuingilia wodini ulisukumwa na Emi alishtuka sana mara baada ya kumwona mama yake na Ami akiingia nyuma yake akiwa anafuatwa na Fatuma. Walipoingia tu ndani, kwanza kila mmoja alipigwa na butwa, na sio Ami wala Fatuma bali alikuwa ni mama yake. Alikuwa ametulia tu akiwa anamshangaa mwanae aliyekuwa anaonekana kama anaona vile. Fatuma katika moyo wake alichukia sana mara baada ya kuwakuta wamekaa kwenye ile mikao ya kimahaba. Na Emi yeye akawa anamshangaa Fatuma kwa jinsi alivyokuwa akiwatazama kwa jicho la chuki. Mama, Ami aliita vile huku akiwa anakaa vizuri. Ami mwanangu, naona? Mama aliuliza vile huku akiwa anasukuma magurudumu ya kiti chake kuwahi kitandani kwa mwanae. Mama, hatimaye nimeanza kukuona malkia wa moyo wangu. Ami alizungumza vile akiwa anamshika mama yake usoni na kumbusu shavuni na kisha kwenye paji la uso wake na kumkumbatia. Siamini kabisa Ami. Mama, nakupenda sana kuliko hata neno lenyewe nakupenda. Ami alizungumza vile huku akiwa analia akiwa mwilini mwa mama yake, wakati Ami akiwa anakumbatiana na mama yake, huku Emi pamoja na Fatuma walibaki wakishangana tu na kutazamana kwa macho ya chini chini. Shikamoo mama. Emi alimsalimia vile mama yake na Ami mara baada ya kumaliza kusalimiana na mwanae. Marahaba Emi. Nimefurahi tena kukuona mahala hapa. Bisara aliitikia vile salamu ya Emi huku akiwa anampatia mikono yake. Emi alimshika mikono Bisara na alikuwa anatabasamu na kukaa kitandani kwa heshima kweli kweli. Mbona macho yako yamevimba sana na inaelekea ulikuwa unalia sana? Hapana mama, ni kawaida tu. Emi alijibu vile huku akiwa anajilazimisha kucheka ili kusudi kuficha ukweli. Emi, mama yake na Ami aliita vile kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama Emi usoni. Abe mama, najua katika moyo wako uko na majuto makubwa sana, lakini nakuomba uondoe yote na uwe mtu mpya kila siku zinazoenda kwa Mungu. Bisara alizungumza vile akiwa anachezesha mikono yake. Wakati ile mikono ya Bisara ikicheza cheza na mikono ya Emi, Emi akajikuta akiwa anaona kovu katika mkono wa Bisara. Mara baada ya Bisara kugundua Emi ameliona lile kovu, haraka haraka akajifunika na kisha kumtazama Emi usoni na kumpa ishara ya kukaa kimya kusudi Ami asijue chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Fatuma alitoka nje ya wodi kwa hasira na alikuwa anabamiza mlango na kuwafanya watu wasituke kidogo. Kuna nini? Bisara kauliza vile akiwa anamtazama Ami. Hata sijui. Ami alizungumzia vile huku akiwa anashangaa jinsi mlango ulivyokuwa umebamizwa. Huko nje alionekana Fatuma akiwa anakaa chini huko macho yake akiwa mekundu na roho ikimuuma sana. Alikaa chini huko akiwa anawaza mbali, na taratibu machozi alianza kumwagika machoni mwake na kushuka mashavuni. Fatuma alikuwa anaumia sana mara baada ya kumwona mama yake na Ami akiwa anamchangamkia sana Emi, na ukizingatia waliwakuta wakiwa wamekaa mapozi ya kimahaba. Alikuwa anaumia sana Fatuma. Dada vipi? Ilisikika sauti ya Israeli ikiwa anamsalimia vile Fatuma aliyokuwa amekaa hajielewi kabisa, machozi akiwa anamwagika tu. Salama tu, Fatuma alijibu vile huku akiwa anafuta machozi na kisha kujichangamsha. Vipi, kuna tatizo? Mbona unalia? Ah, hapana, hakuna tatizo. Mgonjwa anaendeleaje? Anaendelea vizuri, yuko ndani. Israeli alishindwa kabisa kuzungumza ambacho alikuwa anataka kuongea, ikambidi aende wodini kumwangalia rafiki yake Ami tu. Oh, Israeli, Emi aliita vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda kumkumbatia Israeli. Nimekumisi sana, Emi alizungumza vile akiwa bado yuko mwilini mwa Israeli tu. Emi, sio tu. Vipi, unaendeleaje? Mimi niko sawa. Kama naona miujiza au?
Israeli aliuliza vile akiwa anamshangaa Ami aliyekuwa anashika shika baadhi ya vitu pale kitandani, na alikuwa ni mtu ambaye kama alikuwa anajua alikuwa anashika vitu gani na kisha kuviangalia. Bila shaka aliyeingia ni Israeli. Ami alizungumza vile akiwa anampatia mkono rafiki yake kipenzi. Shikamoo mama. Marhaba bwanangu. Bobo vipi, naota au? Israeli alimuuliza vile Ami huku akiwa anakaa pembeni yake. Hao wote mzee. Ndio uhalisia wenyewe. Ami alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri. Israeli akachomoa ile miwani ambayo alikuwa amevaa Ami na kubaki akiwa anamtazama. Ami akaanza kuhangaika kuonyesha kwamba haoni chochote kile. Niambie, unaona kitu gani? Israeli alimuuliza vile rafiki yake huku akiwa anamuonyesha alama ya vidole viwili. Siwezi kuona chochote Israeli. Ami alizungumza vile akiwa kama anatafuta alipokuwa amekaa Israeli. Oh, sawa. Chukua miwani yako. Israeli alizungumza vile akiwa anamvalisha Ami miwani. Sasa hivi at least naweza kuona taswira, japo bado haijawa sawa kama zamani. Ami aliongea vile akiwa anatekeleza miwani yake usoni. Usijali, taratibu tu utakuwa sawa. Israeli alizungumza vile akiwa anamshika kichwani Ami, wakiwa wanaendelea kuzungumza. Mara Queen akaingia akiwa amebeba baadhi ya vyakula na kukutana uso kwa uso na shoga yake Amy. Queen? Amy aliita vile akiwa anamshangaa Queen. Amy? Queen naye aliita vile huku akiwa anaweka vyakula chini na kufungua mikono yake kudhihirisha kwamba walikuwa wanataka wakumbatiane. Walikumbatiana mtu na shoga yake, na kila mmoja alikuwa anatokwa na machozi tu. Ilikuwaje jamani mpaka tukawacha wenyewe kule msituni? Queen alimuuliza vile Amy. Hata sielewi yaani ni kitu gani kilichotokea. Yaani hata sijui ilikuwaje mpaka tukabaki wawili tu na nyie mkaondoka. Tuliwatafuta sana bila mafanikio. Lakini mara baada ya kumpatia taarifa baba yako akaja juu na kutaka kufuata yeye mwenyewe. Tukarudi mjini tukijua kwamba atawachukua wote. Lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza, Amy alimdaka rafiki yake na kumvuta nje ya wodi. Sasa unataka kuukata ukweli ama? Queen alimuuliza vile Amy mara baada ya kufika nje ya wodi karibu kabisa na alipokuwa amekaa Fatuma. Kabla Amy hajaongea chochote, alitazama kushoto na kisha kulia. Akamtazama rafiki yake hakuweza kumuona Fatuma mahali pale ambapo alikuwa amekaa. Nasikiliza Queen, hakuna ukweli wowote ambao wewe unaojua kuhusu hili jambo. Lakini Amy, nisikilize kwa makini sana Queen. Najua unachotaka kukifanya, lakini jua kwamba hautafanikiwa kwa hilo. Alizungumzia vile Amy na kisha akarudi tena wodini kwa hasira na kwenda kuchukua mikoba yake. Kuna kitu gani tena kinaendelea jamani? Mama yake na Ami ambaye ni Bisara aliuliza vile huku akiwa anamtazama Amy. Na wewe nyumbani mama, maana niliondoka tu bila hata kuaga. Amy alizungumza vile akiwa anamalizia na busu shavuni kwa Ami. Anawahi kwao, maana baba yake akijua kwamba ameondoka naweza hata akaja kufanya zaidi ya hiki ambacho amefanya. Queen alidakia vile mara baada ya kuingia ndani ya wodi. Ile kauli ya Queen ilimkera sana Amy. Akajikuta akiwa anasimama mbele ya rafiki yake na kumtazama kwa muda na kisha akampiga kikumbo na kutoka nje. Kuna kitu gani kwani kinaendelea jamani? Bisara akauliza vile huku akiwa anawashangaa tu watu wale usoni. Mama, kuna chochote ambacho kinaendelea? Anawahi tu kwao kwa sababu hakuaga. Israeli alizungumza vile akiwa anamsogelea Bisara. Kila mtu akabaki tona lake kichwani kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Wewe unachunga mdomo wako na wewe unafanya machaguo ya maneno kabla hujazungumza. Unaamua kupanga jambo la kuongea kabla hata hujaongea. Israeli alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa amesimama mbele ya Queen. Israeli aliamua kutoka nje ya wodi na kwenda kukaa pembeni ya Fatuma aliyekuwa bado anajiwazia tu ya kwake. Mapenzi yanauma sana. Japo kwa mapenzi hayo hayo hayana meno wala mdomo, lakini huwaga tunashindwa kabisa kukubali ukweli. Israeli alizungumzia vile huku akiwa anampatia pipi Fatuma. Fatuma hakujibu chochote. Alimtazama tu Israeli na kumshangaa kwa yale maneno aliyokuwa anazungumza. Hapana, mimi situmiagi hivyo vitu. Fatuma alikataa kabisa kuchukua ile pipi ya Israeli. Lakini kuna muda mwingine huwaga matatizo tunajitakia wenyewe.
Anawezaje kujua kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu hali ya kuwa bado sijamueleza? Israeli alizungumzia vile huku akiwa anabugia pipi yake mdomoni na kumfanya Fatuma shangae sana kwa maneno hayo. Machaguo ni yako, usuke ama unyoe. Israeli alipomaliza kuzungumza hivyo akanyanyuka na kuondoka zake, akimwacha Fatuma akiwa anamshangaa bila kuzungumza neno lolote lile. Hivi mimi ni mwenda wazimu? Fatuma alijiuliza vile huku akiwa anafuta machozi na kuanza kutabasamu. Fatuma alinyanyuka huku akiwa anacheka kwa kicheko cha kujiona mpumbavu na kisha kuingia kule wodini. Kivumbi nyumbani kwake na Emi, baba yake alikuwa amekiwasha kweli kweli. Hakuna aliyepona pale ndani, kuanzia walinzi mpaka mkewe. Sana sana mke wake ndiye aliyekuwa ametaabika kwa kipigo, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa amewazuia walinzi wasimzuie Emi, wamwache tu waondoke. Baba, Emi aliita vile kwa sauti huku akiwa amesimama nyuma ya baba yake. Na tena bora ulivyorudi mbwa mkubwa wewe. Alizungumza vile na kumrushia Emi chupa ya pombe iliyokwenda kugonga ukutani na kumkosa kichwani Emi. Emi kabla hajakimbia akadakwa na mlinzi na kisha babake akamtia mikononi mwake. Emi alianza kula makofi ya haja yaliyomfanya achanganyikiwe na kumchana mdomoni. Akaona cha kufia nini? Akakimbilia chumbani mwake na kisha kufunga mlango wake. Akawa amemwachia tu mama yake msala, kwa maana alipigwa mpaka alipoteza fahamu. Emi alibaki tu akiwa analia chumbani mwake, na huku alikuwa anatazama picha alizokuwa amechora Ami sambamba na ile picha aliyopewa mara baada ya kuchora walipokutana kwa mara ya kwanza. Alitazama lile taji alilovishwa kule polini sambamba na ile pete aliyovishwa ya majani. Roho ilikuwa inamuuma sana Emi kwa sababu alikuwa anampenda sana Ami, na hapo hapo baba yake alikuwa akubaliane kabisa na swala hilo. Baada ya siku tatu kupita, kijana Ami aliruhusiwa kutoka hospitali, lakini bado alikuwa anatumia miwani ya kuona kwa mbali. Shule nayo ikawa ishafunguliwa na wanafunzi wakawa wameshaanza kwenda mashuleni kama kawaida. Ami alitamani sana kwenda shuleni, lakini kwa mujibu wa daktari hakutakiwa kabisa kwenda shule mpaka atakapofanyiwa tena uchunguzi, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya wiki moja. Na baada ya uchunguzi ndipo atapewa ruksa ya kwenda shuleni au aendelee kubaki nyumbani. Muda wote Ami alikuwa ni mtu wa mawazo na kusikitika tu kwa kile kitendo cha kutokwenda shule, lakini mama yake alijitahidi sana kuwa karibu naye kila mara. Maisha ya nyumbani yaliendelea. Fatuma alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa Ami na kwa Bisara pia, kutokana na kuwahudumia kwa kuwapikia na kuwasaidia kazi nyingi ndogo ndogo za pale nyumbani kama kuwafulia pamoja na kuwafanyia usafi wa mazingira. Fatuma bado alikuwa anaumia ndani kwa ndani kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa Ami, na wakati ule ule Ami pia alikuwa anampenda msichana mwingine. Ilifika siku moja ya jioni, ilikuwa ni Jumapili. Ami akiwa amekaa nje ya nyumba yao akiwa ametulia huku akiwa ananesanesa kwenye kiti ambacho alikuwa anapenda sana kukalia marehemu baba yake enzi za uhai wake. Mara gari ndogo ya msichana Emi ikawa inaingia uwanjani pale, na kwa kuwa ilikuwa ni mbali kidogo, Ami alishindwa kabisa kutambua gari ile, lakini aliweza kuona kitu kama kivuli kikiwa kinasogea mbele yake. Huyu nani anayekuja nyumbani huyu? Ami alijiuliza vile huku akiwa anajitahidi sana kutazama kwa umakini. Ile gari ikasogea kabisa mpaka karibu na mahali ambapo alikuwa amekaa Ami na kusimama. Taratibu Ami aliweza kuona watu wawili wakishuka ndani ya gari. Mmoja alikuwa ni mwanaume na mwingine alikuwa ni mwanamke. Alipotazama kwa makini aliweza kugundua kwamba yule mwanamke alikuwa ni Emi, lakini yule mwanaume hakuweza kabisa kumtambua. Emi? Ami aliisha vile kuita huku akiwa anakaa vizuri kwenye kile kiti. Yes my love. Emi aliitikia vile huku akiwa anamsogelea Ami na kumbusu shavuni. Habari yako Ami? Yule mwanaume pia alimsalimia Ami, na pale pale Ami aliweza kutambua kwamba yule alikuwa ni nani. Je, alikuwa ni nani? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Hii ni simulizi ya mapenzi.